Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION aliyeweza kuifuta tattoo ya Kajala finally amefanya exclusive interview na media nyingi. Of course pia ameongea mambo mengi ambayo yote nahitaji na wewe pia uweze kuyafahamu. Kazi yangu mimi huwa ni kuhakikisha kwamba hakuna linalo kupita na tunaenda straight kwenye exclusive interview, lakini kabla sijakupeleka kwenye hilo nikwambie tu ya kwamba ametumia zaidi ya milioni 1 yule ambaye ameitoa, ambaye tulikuwa tumesha kuinform kuweza kuifuta ile tattoo ya kwanza na kuweka tattoo ya ua kwenye shingo la Kajala. Nani ambaye amefuta, imekuwa vipi na kwa nini? Hebu tuungane pamoja kuweza kumsikiliza ambaye ameweza kuifuta, lakini kabla tujafanya hivyo, karibu uwe sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, tuungane na aliyekuwa ameichora tattoo hii uweze kutambua imekuwa vipi, na of course hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Taratibu tupe story.
Kifupi ilikuwa Paula ndo amenicheki mimi kuhusu swala la kutaka mamake aifute ile H, na alitaka kufanya kitu special kabla hajaingia kwenye birthday yake. Ni Paula alinicheki akanipigia simu, bwana, tunahitaji kucover ile tattoo ya H, inawezekana, inawezekana. Ikawa kama hivyo, na Paula ndo aliyelipia ile tattoo. Alifanya kila kitu kuto bila mamake kujua kama nini kinachoendelea. Kwa alimfanyia kama surprise hivi mamake. Yeah.
Na alikupigia, yani ilikuwa ni saa ngapi na lini?
Ni alinipigia, hii kazi ilitakiwa ifanyike jana kwa sababu nilikuwa tu busy na michongo yangu mingine, tukaweka appointment ya leo, na leo mida ya asubuhi kuanzia saa 3 hivi tukaifanya kazi, mwisho wa siku tukakamilisha ile kazi.
Wakati mpaka ni Kajala anafika eneo la tukio, kwanza ulimfuata au wao ndo walikufuata?
Ya, kwa sababu mimi ni mobile tattoo artist nafanya home service pia, kwa mimi niliwafuata wao.
Unafika, alikuwa Kajala anafahamu kwamba anaenda kuchora tattoo ama ilikuwa surprise?
Hakushangaa sana kuona kama ni kitu ambacho tayari alishafanywa, yani alishapewa taarifa kwamba kuna mtu anakuja kwa ajili yako na kwa ajili ya kuibadilisha hiyo. By the, yani alifanywa asubuhi, ila kwa jana ilitakiwa afanywe kitu kama surprise. Yeah.
Na ulipofika sasa eneo la tukio, nini kiliendelea na mapokezi ilikuwaje?
Nilikuwa so happy sababu alinipokea kama artist fulani hivi. Yani unajua ni vizuri sana mtu anakupokea, unajisikia kabisa umepokelewa sehemu fulani. Yeah, that is it.
Okay. Wakati unafika, alitoa wazo kwamba ugeuze ua, ni wewe ama ni yeye mwenyewe Kajala, ama mlichukua takriban dakika ngapi kuwaza kuchora kitu ambacho kinaonekana kwenye shingo?
Almost kama dakika 30 hivi tuko tuna discuss mimi na Paula, then Kajala kaja akaselect tu, bwana, this is final. Ikawa hivyo.
Kabla kuchora ua mliwaza labda mchore kitu gani?
Tulibase sana kwenye ua. Yeah, maua tofauti tofauti, yani 5 different flowers, ilikuwa kama hivyo. Yeah.
Na ile tattoo imekosti labda takriban shilingi ngapi?
Akuchora tattoo moja. Kajala akuchora tattoo moja, yeah, amechora more than one. Kwa hiyo imemcost pesa nyingi sana.
Kama shilingi ngapi tunaweza kushare na sisi?
Almost about a million. Sure.
Nini?
It's all about kama kwenye milioni hivi na kala fulani hivi cha usumbufu sumbufu.
Thamani ya ile zile tattoo.
Yeah. Ana tattoo, ana balaa moja kubwa sana, sema liko privacy. Yeah.
Okay, wakati tattoo inachorwa tumesikia sauti kwamba tunatoa uchafu. Nani alikuwa anaongea ile?
Ni sauti ya Paula ile.
Sauti ya nani?
Paula.
Yaani uchafu akimaanisha ile H.
Na yeye ndio mtu pekee nahisi ile H ilikuwa inamkwaza kuliko watu wengine wote. Nahisi iko kitu sababu alifurahi sana hata tulivyokuwa tumemaliza ile kazi. Paula alifurahi sana, ni mtu ambaye like wow, yeah, that's what's up. Unaelewa ile?
Wakati mnachora tattoo, yani maongezi yalikuwa kuwaje pale wakati mnachora ile tattoo, yani story zilikuwa zinapigaje wewe na kina Paula na kina Kajala?
It's a normal story. Unajua mimi ni mgeni kwao. Kwa hiyo hata story zetu zitakuwa tu ni zile about kazi nini, sio story nyingi nyingi kiivo.
Okay. Sawa.
Katika pitapita zangu nimeona umehusika katika tattoo ya Rayvanny, ile kwenye sura ya Rayvanny na sura ya chui. Halafu ulivyoniambia Paula ndo kakucheki kuhusiana na tattoo ya mama yake, kuna dot nimeconnect hapa kati. Sawa. Before leo kukucheki Paula, mshai kuonana na Paula ama kujuana ama vipi?
Nishia kuonana na mama yake. Yeah, roughly sio ile kwamba kwa kujiintroduce mimi ni nani, hapana, ni normal tu ile tumekutana tu, hi hi, kila mtu akaendelea na mambo yake.
Siku ambapo Rayvanny anakuja kuchora tattoo, Paula alikuwa hayupo?
Hapana, hakuwepo.
Hakupiga hata simu?
Sikuiona.
Sema inawezekana pengine Paula alimuuliza Rayvanny kwamba umechora tattoo kwa nani, afa akapewa namba.
Obvious kwamba nilivyomchora Rayvanny tattoo ilitembea sana mtandaoni. Inawezekana pia sio Rayvanny aliyemwambia, aliona yale matukio mtandaoni, that's why akanicheki. Inawezekana pia iko kitu. Siko sure sana kwa hilo. Yeah.
Inavyoonekana kwamba tattoo ya ile ya Kajala, Paula imemkwaza kwa namna nyingi sana mpaka kukutafuta ili uweze kuifuta. Labda kwa maongezi jinsi ambavyo ulikuwa unaona baina ya mama na mtoto, yani kwamba ni kwa kiasi gani labda wanachukizwa na Harmonize pamoja na tattoo yake, unahisi ni kwa kiasi gani?
Sikuweza kupima kwenye mizani, ila kitu nilichokigundua kwamba kuna kauli alisema is all over. Yani tayari isha. Kwa hiyo that's why kwa nini niendelee kustay na hiki kitu wakati sisi we done it. Unanielewa hiyo kitu?
Aliongea Paula,
Mama mtu Kajala.
kwa kumuuliza labda kwa nini alikuwa anachelewa muda wote kuitoa mpaka akaitoa sasa hivi.
Alikuwa anahitaji mtu perfect wa kumfanyia hiyo kitu. That's why nilimuuliza hilo swali. Akaniambia kweli nilikuwa nahitaji kila siku nilikuwa nataka kufanya, lakini nilikuwa nataka niangalie ni nani ambaye anaweza akanifanyia hiyo kitu. Finally akanipoint the line tattoo, and that's how I do.
Bana, hii kubwa sana. Paula sasa hivi inakaribia birthday yake kama ambavyo ulikuwa unaona, na bwana Rayvanny kampost, lakini bila caption. Hakuna stories zozote zilikuwa zinaendelea labda, au hata kumuuliza chochote tofauti na kazi ile kazi kuendelea. Bwana Paula, hivi vitu vinavyoviendelea vimekaaje?
Unajua the big thing nilikuwa na concentrate sana ni nini cha kukifanya pale. Unanielewa kwa kitu? Kwa hiyo sikuyatoa mawazo yangu nje ya kazi, yani mawazo yangu yote mimi niliweka deep kwenye ile kazi yangu. Kwa hiyo kuanza kumuuliza kwa nini umepostiwa afu na caption, unajua ni vitu fulani ambavyo vinakuwepo nje ya kazi yangu mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na concentrate to the point kwamba hapa nifanye nini, nifanye nini, niweke nini ili kikae kitu murwa.
Okay, ile sauti ya Paula ambayo anaongea kwamba tunatoa uchafu. Hivi mapokeo ya Paula baada nani Kajala baada ya kusikia lile neno, mapokeo yake yalikuwa ni kucheka ama alijibu kitu gani?
Kajala alikuwa na concentrate sana kupata ile tattoo, hakujibu chochote. By the way, mimi sikujua kama Paula anachukua video. The time anaandika tu, anaongea kwamba tunatoa uchafu. Nilikuwa nahisi kama just a story tu, yani ile ni kitu ambacho kipo tu kama hivi tunaongea mimi na wewe tuna discuss, ilikuwa kama hivyo. Kwa hata Paula mwenyewe nani Kajala nahisi alihisi kama we in the story, sio kwamba kitu ambacho kinaenda hewani. Dakika sifuri tu. Dunia tayari.
Okay, na unavyoona yani inaonekana yani kati ya Paula na Kajala inaonekana Paula yani amekwazika sana au kama kulivalia njuga sana kuliko mama yake ili jambo.
Siko sure sana kwa hilo kwa sababu unajua wale wao wanakaa muda wote, kwa hiyo sijui ni nani ambaye anachukia sana kile kitu, ni nani anakipenda sana kile kitu. Kwa hiyo naweza kwa leo muonekano wa leo naweza nikasema wote wamefurahi, lakini Paula kafurahi sana, lakini sijui huko nyuma huwa wana discuss nini kabla hatujakutana na mimi na wao.
Kwenye lile ua kwa juu vikale kale kaking kale, wewe umenipata, kama hakijaondoka kile crown. Ni idea ambayo ulihisi kwamba kwenye ua iwepo ama kimeshindikana ama ni
No. The whole point kwamba ilikopo zumuni wao kubwa sio kwamba kuicover wall tattoo, yani ni ile kuremove H, sababu kuna idea nilishaifikiria pale kwenye ile H tunaweza tukafanya kitu, lakini ikaja ikaonekana kwamba still H will remain, yani H itabaki kuwa pale pale, umeelewa iko kitu. Kwa hiyo the idea hata kile cha chini kile hakikutakiwa kutoka, umeelewa? Idea H ile ipotee. Yeah.
alikuwa hakumbi Paula nani Kajala, nataka ni hiki isionekane kabisa, nifanye unavyojua, koleza wino huo. Hakuongea vitu kama hivyo.
Hapana kuongea vitu kama hivyo. Aliniambia what I do, I trust you. And nakuamini, fanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana Has-Billion anatueleza sasa namna gani ambavyo mambo yalikuwa Yako namna ambavyo aliweza kuichora tattoo na kuweza pia kuhakikisha kwamba ametimiza lengo la yule ambaye alikuwa amemwalika. Alikuwa anahitaji tattoo iweze kuwa ni moja kati ya mambo ambayo unajua watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kuyafahamu, na of course kwa sababu kazi yangu mimi ni kuwa naendelea kuweka karibia na kila update, ikanibidi pia nisogeze hii kwa ajili yako. Cha kufanya, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zingine zote kuhusiana na tattoo kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na